Mambo vipi? Tanzanite Media VVU right now. Napiga story ya dada yangu hapa. Dada, mambo?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Kwa nini umevaa kipini pwani?
Napendelea tu.
Kweli? Au kuna mtu anakuambia bana inabidi uvae kipini, ukivaa kipini unapendeza?
Hapana.
Hakuna aliyekwambia hivyo?
Napenda tu kuvaa.
Unapenda. Umeanza mwaka gani kuvaa kipini?
Na miaka kama miwili.
Miwili. Na so far inasaidia nini yani? Au imekusaidia nini?
Naniongezea uzuri.
Wow. Kwa hiyo bila kipini nini kingepungua?
Ndio, wewe mwenyewe si unaona.
Sasa na wanaume huwa wanapenda nini kwako?
Wanapenda kunisifia lipsi, macho, kipini.
Kingine?
Vingine mimi sijui, maana viko vingi sijui.
Vipo vingi. Vyote unavyo.
Ndio.
Umbo vipi?
Mashallah, mwenyewe si unaona.
Mwenyewe naona au sio? Sasa mpinduka naye mtazamaji aone. Sio mimi mwenyewe naona, mtazamaji naye aone kidogo. Kidogo mtazamaji aone kile ambacho kinazungumzwa. Ehe. Iko ndo. Bwana au arudie tena, rotate tena. Kwa mara ya mwisho, kwa mara ya mwisho.
Jamaa.
Mtazamaji aone. Mtazamaji aone. Ehe. Ehe. Kwa hiyo watu wanasifia sana hiyo.
Yes.
Na mwanaume akikufuata, yani mpaka umkubalie akupe shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka kama 200,000 hivi, 300,000, hiyo short time.
Hiyo short time. Kwa hiyo full time inakuwa shilingi ngapi?
500,000.
Yaani kuanzia asubuhi mpaka kuanzia usiku mpaka asubuhi mpaka kuanzia usiku mpaka asubuhi.
Mpaka jioni.
Shilingi ngapi?
500,000.
500,000. Kwa mtu akikupa laki
Short time.
50,000,
Hapana.
50,000 ufanye. Mume unaye lakini.
Sina mume.
Mwanao anamlea nani sasa wakati una mtoto?
Namlea mwenyewe.
Nini kilitokea kati yako na shemeji yetu?
Ana wivu sana.
Ndio maana ulimwacha kwa ajili ya wivu.
Wivu.
Kwa nini ana wivu sasa?
Sijajua, sijui, kifupi sijui.
Mlisha kugombana, kupigana?
Mara nyingi tu.
Ngumi kabisa. Na huwa nani anapigwa? Mbona sioni alama hata moja ya kupigwa?
Hamna.
Wewe unafanikiwa kumpiga na yeye.
Hapana, siwezi, nisiseme uongo.
Nani aliyeaga?
Nitafanikiwa labda ngumi moja mbili, lakini siwezi.
Nani aliyeshindwa kusema kwamba sasa bwana mimi naondoka baki mwenyewe, yeye au wewe?
Mimi hapa.
Wewe ulishindwa. Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka huu mwezi wa tatu.
Mwezi?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Kuna tofauti gani kati ya kuishi mwenyewe na kuishi na mtu?
Tofauti ziko nyingi, kuna changamoto nyingi, lakini sasa ndio ikibidi inabidi iwe hivyo sasa. Ila changamoto zipo.
Wapi unajisikia raha zaidi, kuishi mwenyewe au kuishi na mtu?
Kuishi mwenyewe.
Kuishi mwenyewe.
Yeah.
Kuna raha gani wakati au kumbatiwi?
Kukumbatiwa sio shida, kukumbatiwa unaweza kukumbatiwa muda wowote, ila kuna raha fulani unapokuwa na mtu na unapokuwa una mtu.
Raha gani ipo unapokuwa mwenyewe ambayo ukiwa na mtu hauipati? Nini unakipata ukiwa mwenyewe ambayo ukiwa na mtu hiyo haitokei?
Napata vitu vingi sana. Kwa mfano kama labda anaweza akapigiwa simu, uko wapi, kuna ofa, kuna bia mbili tatu, kuna nyama choma. Ni sasa ukiwa na mwanaume ndani huwezi kuvipata hivyo vitu.
Okay. Wewe unapenda ofa.
Sana, sana.
Kwa hiyo ukipiga bia, simu za bia unafurahi.
Mapema sana.
Simu za bia ndo unazoenda wewe.
Simu nyingi tu, sio za bia tu, nyingi tu. Yaani ni hiyo nimetolea tu kama mfano mmoja wapo, ila simu nyingi tu.
Shemeji alikuwa kununulia bia.
Sio kama alikuwa nunui, tofauti ukiwa na mtu mnatoka mara moja moja, yani ile mpaka ajisikie leo tutoke. Ila tofauti na ukiwa mwenyewe unatoka unavyojisikia. Umeona kama saizi niko hapa. Ila angekuwepo nadhani nisingekuwepo hapa saizi.
Uko nyumbani unapika.
Ningekuwepo nyumbani napika. Ila saizi nishapanga ratiba zangu kwamba nishapika, nishamaliza, nafanya mambo yangu.
Kwa hiyo hapo swala la kuolewa tena alipo.
Sijawaza.
Akitokea mwanaume ili akuoe inabidi awe na nini?
Sitaki awe na hela sana, awe na hela ya kawaida, ila mimi napenda tu amani na upendo basi.
Amani na upendo. Hela hutaki kabisa?
So sijasema sitaki hela, yani sitaki mwanaume ama simaanishi kwamba mwanaume mwenye hela nyingi sana. Yani hata kama akiwa hana hela, yani awe na hela ya kutosheleza tu kipato nyumbani, yani mahitaji basi inatosha.
Mradi awe na mapenzi ya kweli na amani ndani ya nyumba basi natosha.
Wivu vipi?
Wivu kawaida, wivu lazima utakuwepo.
Awe nao.
Hapana, sitaki awe nao, awe na wivu wa maendeleo sio wa mapenzi.
Wa mapenzi hautaki, sasa atakuwa kama hakupendi.
Hapana, so kumpenda mtu sio kumuonea wivu.
Ishawahi kutokea mwanaume anaomba nyuma.
Nakutana nazo changamoto hizo nyingi sana kutokana na mimi mwenyewe jinsi nilivyo. Mtu akikuona una tako kubwa nini, anapata kushawishika, anajua wao ndio wale wale, kumbe hamna. Sio kila mwenye tako huwa anafanya hivyo. Tuko tofauti kidogo.
Kwa mwanaume akiomba nyuma unamfanya nini?
Asiwezi, yani binafsi bado sijawaza hivyo vitu.
Na ikitokea hivyo mtu anakuambia hivyo, wewe kipi ambacho hatua gani unaichukua?
Sasa hapo kuna changamoto kidogo. Sasa nitachukua hatua gani sasa? Sinamkatalia tu.
Na mahusiano yanaishia hapo au utaendelea kuwasiliana naye unamwambia mimi?
Siwezi kwa sababu atakuwa akashaweka mahusiano mengine tofauti na yayo sasa.
Lakini
Sasa kama unafanya mapenzi na mtu kawaida, anakwambia naomba kitu fulani, naomba kwa mfano hivi, sasa inakuwa sio mapenzi tena, tayari mshaingia kwenye vitu vingine.
ukipata mtu anakuambia nakupa milioni 1 nipe nyuma.
Jamani, hata akinipa milioni 3 mpaka nipende mwenyewe, kama sijapenda hapana. Kila kitu kina madhara yake, sio unafanya tu mradi unafanya unapata hela, kuna madhara yake baadaye. Mimi binafsi bado
Kwa hiyo hauwezi kumpa kabisa.
siwezi.
Kwa kitu gani ambacho mimi sikioni unacho mwilini mwako kwa sasa hivi hapa ni? Kitu gani ambacho mimi sikioni ila wewe unacho kwenye mwili wako wote juu mpaka chini? Mimi sikioni hapa. Yaani kuna kitu gani ambacho wewe unacho kwenye mwili wako hapa ila mimi hicho kitu sikioni?
Kitu gani sasa? Shanga au nini? Mimi
Zipo. Hizo zipo.
Hazikosi.
Kama ngapi hivi?
Moja tu ya mapenzi. Kwa unafikiri kuvaa shanga nyingi ndio mapenzi basi?
Zinasaidia nini shanga?
Kuleta hamasa kwa mwanaume. Msisimko.
Ushawahi kufanya na shanga na bila shanga, unaona mwanaume asisimke kufanya bila shanga?
Inategemea, kuna wengine pia hawapendi, unaweza ukavaa akakwambia vua, kuna mwingine na haujavaa akakwambia kwa nini hujavaa, kwa hiyo inategemea.
Kwa inategemea unakutana na mwanaume gani?
Yes.
Okay.
Kila mwanaume ana kitu ambacho anapenda kwa mwanamke.
Kwa wewe wanaume ambao unakutana nao wengi wao wanapenda nini? Wanapenda shanga, wanapenda au wanapenda bila shanga?
Huwa mimi si semeji, sijakutana na wanaume wengi kiivo.
Acha bwana. Hajakutana na wengi wewe. Una umri gani kwani?
Mimi si nilikuwa kwenye maisha ya ndoa, sema tumeachana.
Kwani una umri gani?
Hapa sasa hivi na miaka 30.
Lakini hujakutana nao wengi. Kama
Aso wengi nilikuwa kwenye, nimeolewa nikiwa mdogo mdogo sana. Kwa hiyo si yale maisha ya ujana ujana ndio kwanza sasa hivi sasa ndio naanza sasa, si unajua eh?
Umekutana na wanaume wangapi mpaka sasa hivi kwa umri wako?
Sijamani nianze kuhesabia wa mchepuko au?
Wote uliofanya nao.
Mimi siwezi kuhesabu bwana.
Hii idadi kubwa.
Naweza nikajaza lori au nisijaze lori.
Hii unasema?
Naweza nikajaza lori au nisijaze lori. Hamna bwana.
Hii kumbe ni wengi mno.
So wengi, so hivyo. Hamna.
Wa kawaida. Una ujumbe gani kwa wadada wote ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Tanzanite Media?
Mimi napenda niseme kitu kimoja kwa wadada wenzangu kama mimi. Tupende kujishughulisha kwanza, unajua ukiwa kwa mfano unajishughulisha, una kazi yako nzuri, hata kama fanya hiyo ya kawaida, hata kuingiza 200 300, mwanaume kidogo anakuwa kudharau, unajua eh? Ukiwa una kazi afu mwanaume anachukua ile fursa ya kudharau kama dada tu wa mtaani, ueleweki, labda unajiuza nini, unaweza ukajiuza pia ukawa na kazi yako, kwa mtu pia akakuheshimu kupitia njia hiyo, tunaelewa. Kwa ndio hivyo.
Huku Uswahilini vitu ambavyo vinapatikana, kwanza umbea. Umbea ni kitu, yani ndio kipaumbele chetu. Yani bila umbea wengine hatulali. Kwa hiyo tunaweza tukazunguka, tukatembea, tukafanya hivi, lakini umbea ndio kitu chetu kwanza cha kwanza.
Na kwa nini watu wanaamini Uswahilini ndio kunapatikana vitu vya bei rahisi kuliko sehemu nyingine yoyote ile?
Kwa sababu ndo Uswahilini ndo sehemu yani ambayo kuna watu tofauti wanaishi wa hali ya chini. Kuna maskini, ndo hivyo.
Na je, kwa mfano mtu akitaka kuoa kwa Uswahilini natakiwa awe na mahari isiyopungua shilingi ngapi labda?
Kwa Uswahilini?
Yeah.
Kwa Uswahilini hata ukiwa na 200,000, 100,000, yani wewe unaoa tu.
Ndoa kwenu ni stara au ni suna? Kwenu ndoa ni stara au ni suna?
Kwetu
Au mashindano?
Yani suna.
Ni suna.
Tuolewe basi, ndio hivyo.
Kwa mtu ukiolewa kidogo inakuwa kwako inaleta impact kwenye maisha. Wewe umeolewa?
Na wewe umeolewa?
Wewe umeolewa?
Mie? Mi bado sijaolewa.
Shemeji yako akija akakutongoza